Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni moja kati, huyu tunaweza kusema kama vile ni ex wife au ni ex girlfriend wa Harmonize Konde Boy. Hapa tunamzungumzia yule mmoja kati ya wanawake wa kizungu ambao Konde bwana ameshawahi kudate nao. Huyu hapa si mwingine bali ni Sara Michelotti, mmoja kati ya wanadada wa Kiitaliano kutoka kule Europe. Bwana ni kwamba huyu bwana ni bidada ambaye ameishi na Harmonize zaidi ya miaka 5 kwa pamoja, na kulikuwa mpaka kuna ceremony ambayo ilifanyika ambayo ilikuwa inasemekana kwamba ile ilikuwa ni ndoa yao, yani walioana kabisa, japokuwa mwenyewe Harmonize amekuwa akikana hilo swala akidai kwamba yeye hajawahi kuoa. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba Sara bwana ni ex girlfriend wa Harmonize, wameishi pamoja kwa muda mrefu sana, ni moja kati ya couple ambazo zimedumu sana hapa Tanzania, na kitu ambacho tumekuja kukiona bwana kutoka kwa bibie Sara ni kwamba baada tu ya kuachana na Harmonize kumekuwa kuna mambo fulani fulani hivi ya kuvutana. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Sara kuna kipindi alikuwa na posti kwamba anataka kuja kuchukua vitu vyake huku Tanzania, kitu ambacho watu wakawa wameelewa kwamba labda kuna mali zake ambazo alikuwa amemwachia Harmonize kama vile ile Audi pale convertible ambayo inafunuka juu na vitu vingine kama hivyo. Lakini at the end of the day tukaona mambo hayo yakawa kimya, na Juma Lokole akasema kwamba kuna kesi ambayo iko mahakamani, na hata Sara mwenyewe pia alishawahi kuruka live na akazungumzia hiyo issue, akasema kwamba yuko katika mambo ya divorce settlement kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanagawana mali au kama kuna mali ambazo zilikuwa ni za kwake anatakiwa azichukue. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba watu wengi sana wakawa wanaelewa kwamba Sara na Harmonize wameachana, lakini hawajaachana kwa heri, wameachana kwa shari. Yani kulikuwa na ngori fulani hivi ambayo ilikuwa inaendelea, na kwa mujibu wa Sara mwenyewe alishaweka wazi akasema kwamba sababu ambayo imefanya yeye na Harmonize waachane ni kwamba Harmonize alikuwa amemdanganya, kwa sababu Harmonize amepata mtoto wa kike yule Zulea, Zu Konde Girl, amempata wakati yuko katika mahusiano na Sara, kitu ambacho Sara alikuwa ajui, na hata baadaye alivyokuja amekuja tu Harmonize ameamua kumtambulisha mtoto huyo, kitu ambacho Sara hakupenda, akaenda kumpima DNA na akaona kwamba mtoto sio Harmonize. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilitokea hapo kati, sababu ikawa ni huyu mtoto. Na Harmonize mwenyewe pia alionyesha tu kwamba alikuwa kama vile ameshaanza alikuwa labda anataka tu kuachana naye kwa sababu alimpotezea fulani hivi. Sara mwenyewe alisema kwamba kipindi cha kile cha mdudu Rona, enzi za Rona zile bwana, Sara aliendaga kwao Italy kwa ajili ya kuwa karibu na familia yake, kitu ambacho Harmonize akakata mawasiliano na Sara, ndo maana mahusiano yao yakaishiaga hapo. So hivyo ndivyo situation the way ilivyokuwa, na mpaka leo hii wakawa wameachana. Sasa kukawa kuna hizo vuta nikuvute kuhusiana na mambo ya mali, kwamba Sara anataka kuja kuchukua baadhi ya vitu na nini, umeona bwana. Lakini at the end of the day tukaona mambo yote hayo yakapotea, kukawa kimya. Alafu tukamwona Sara akiwa yuko karibu sana na upande wa WCB, kitu ambacho kikaonekana kama vile sasa anamkosea heshima Harmonize. Lakini baada ya hayo yote kutokea, tukaja tukashuhudia Harmonize mwenyewe akazungumzia hii issue na akasema kwamba yeye na maex zake almost wote ni marafiki, sasa hivi wamekuwa washikaji na anawasiliana nao, waga anazungumza nao na vitu vingine kama hivyo. Na kuprove hilo, Harmonize akaposti screenshot ya video call ambayo alikuwa anazungumza na Sara Michelotti, huyu mwanadada wa Kiitaliano. Umeona bwana. Kwa hiyo mpaka hapo tukawa tumeelewa sasa kwamba okay, kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize na Sara hawana ubaya mpaka huaga kumbe wanazungumza kwa video call na nini. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa wawili bwana hawana uadui wowote. Lakini baada ya haya yote ni kwamba bibie Sara bwana, kuna kitu amekuja ukifanya leo ambacho kimewaacha watu wengi sana hoi, na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali mengi na kutokuelewa kwamba sababu na dhumuni la Sara kufanya hivi ni nini haswa, kwamba amefanya hivi makusudi tu kumkera Harmonize au anatafuta kiki. Lakini wengi sana wameona kama vile Sara anatafuta kiki kwa ajili tu anataka labda kuzungumziwa huku Tanzania, kwa sababu Sara naye pia umaarufu alioupata ni kutokana na yeye kudate na Harmonize, na ndio maana anajiita Sara TZ mpaka leo kwenye social media handle yake ya Instagram. Na hata ukitazama follower ambao watu wengi ambao wamemfollow na zaidi ya follower milioni 2, lakini watu wote hawa ambao wamemfollow Sara bwana ni wa Tanzania, na wote hao ni kutokana tu na yeye kwamba alikuwa akidate na Harmonize. Sasa hatujui kwamba nini kimetokea, lakini ameamua uwaga sometime from time to time uwaga anapostigi vitu kama vile kudokeza au kuchangamsha kidogo Instagram. Kama this time around ameweka posti ya zawadi ambayo ameletewa ya mdoli fulani hivi mkubwa, Na pale kulikuwa kuna mbwa wake pale, alafu akapiga picha akaweka pale juu akaandika Simba, alafu akaweka emoji ya kopa, kitu ambacho tunajua kabisa kwamba hapa Tanzania ukizungumza Simba basi moja kwa moja unamzungumzia Simba la mama Simba Dangote, yani Diamond Platnumz. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa hapa kama vile amedokeza kama vile ni yeye ana mahaba mazito au ana upendo na Diamond Platnumz, kitu ambacho pia vile vile ni fedhea kwa Harmonize kwamba ex wake kwenda kudate na mtu ambaye ni mpinzani wake kidogo huaga haipendezi. Kwa hiyo watu wengi sana bwana wakawa wameona kama vile hii bwana ni kama vile bibie amefanya hivi makusudi kumkera Harmonize au namna gani vipi, lakini at the same time watu wakawa wametafsiri pia kwamba hii inawezekana ikawa ni kwamba SARA anafanya hivi ili aweze kuzungumziwa, anapenda umaarufu, unaelewa, japokuwa ni mwanamke wa kitajiri lakini still anapenda tu ile popularity na vitu vingine kama hivyo. So anataka kuzungumziwa na watu wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na hii situation huku Instagram. Watu ni wengi sana wamekuja kuweka comment hapa. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba kikweli huyu binti hajui, haujui, ameandika hivyo, yani kama vile the way ambavyo Diamond alisemaga Simba zombie, we zombie haujui, Simba la mama Simba Dangote. Okay, kuna mtu hapa anaitwa William Kahange amesema kwamba hakuna lolote, huyu bibi anataka kuongelewa tu, kumbe kuna wazungu pia ambao ni mazezeta. Kuna mtu hapa anaitwa Joy Boy amesema kwamba bwana Simba Sports Club, bwana acheni kutudanganya wala msituchanganyie habari. Huyu binti anaipenda Simba Sports Club na leo ni siku ya dabi kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha Simba Sports Club na sio Simba Diamond. Ya hii pia inaweza ikawa ni point. Unaona? Labda SARA yeye ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo hapa labda ina kinacho alivyoandika hivyo Simba afa kaka kopa, labda alikuwa anaizungumzia Simba Sports Club na sio Simba la mama Simba Dangote. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana huyo hujui, hiyo ni Simba, huyo anampenda Simba la mama Simba Dangote. Kwa mtu anasema bwana huyu dada sio bure anawashwa. Kwa mtu anasema bwana oi, amtupumzishi sisi tumetoka kukaba sasa hivi mnaanza kutushambulia. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana we zombie haujui. Kuna mtu anasema bwana haya ni makubwa. Ukisikia we zombie haujui, mtu huku keshaliwa. Haya, kwa mtu hapa anasema kwamba bwana anataka Konde alewe aanze kutoa siri zake na huyu nini, ameuliza hivyo. Yani it means kwamba SARA labda anataka tu kumkera Harmonize na Harmonize aanze kulewa, aanze kutoa siri zake kama the way ambavyo alivyofanyaga kwa Kajala. Umeona? Yani Harmonize siku hizi bwana akikerwa na hawa watu ambao amesha kudate nao huaga analewa alafu anatoboa siri kibao. So ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako. Nahisi kwamba hapa bibie huyu ambaye ni ex girlfriend wa Harmonize, namzungumzia SARA Michelotti, unahisi kwamba alivyoandika Simba afu akaweka emoji ya kopa, alikuwa anamzungumzia Simba la mama Simba Dangote au alikuwa anaizungumzia Simba Sports Club ambayo leo ina kitwanga dhidi ya Yanga, Dar es Salaam Young Africans? So hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.